Qawluhu wa idha ra'aita ar-rajula yajlisu ma'a ahli al-ahwa'i fahdharuhu, na pindi utakapomwona mtu anakaa pamoja na watu wa bid'a, watu wa matamanio, umhadharishe. Idha ra'aita ar-rajula yajlisu ma'a al-mubtadi'ati fahdharuhu, utakapomwona mtu anakaa pamoja na watu wa bid'a mhadharishe. Lianna julusahu ma'ahum, hakika kukaa kwake pamoja na hao, dalilun, hii ni dalili, ala annahu yuhibbuhum wa ya'lafuhum, ya kwamba yeye anawapenda. Wa rubbama atharu fihi, na huenda watu hawa wa bid'a wakamwathiri huyu. Walmar'u min jalisihi, na mtu atahukumiwa kutokana na hukumu ya yule aliye kaa naye. Falladhi yujalisu ahla alkhair, basi yule ambaye anakaa na watu wa kheri, fahadha dalilun, jambo hili ni dalili ala annahu yuhibbu alkhaira wa ahlahu, kwamba yeye anaipenda kheri na watu wa kheri. Tutamhukumu kwamba huyu ni mtu wa kheri. Walladhi yujalisu ahla sharri, na yule ambaye anakaa na watu wa shari, hadha dalilun, hii ni dalili ala annahu ya'lafu sharra wa yuhibbu ahlahu, anaipenda shari na anawapenda watu wa shari. Kwa hiyo atahukumiwa kwamba yeye ni mtu wa shari. Wallahu jalla wa ala yaqul, na Allah mtukufu anasema akitahadharisha waumini kukaa na watu wa shari. Na aya hii inakusanya makafiri, wanafiki, mausat na watu wa bid'a kwa ujumla. Wote hawa ni watu wa shari. Wa idha ra'aita alladhina yakhudhuna fi ayatina, na pindi utakapowaona wale ambao wanazungumza katika aya zetu kwa matamanio ya nafsi, kinyume na vile ambavyo alivyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kinyume na ufahamu wa wema waliotangulia, fa'arid anhum, wapuuze hao, kwa maana ondoka, usiwasikilize kabisa, sikai nao, hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka waingie au wachukue na waingie katika mazungumzo mengine, mpaka waingie katika mazungumzo mengine kinyume na haya ya mwanzo. Hapo wakibadilisha mazungumzo taruhusiwa kukaa nao. Wa imma yunsiyannaka shaitan, na imma kama atakusahaulisha shaitan kwamba kukaa na watu hawa sitakiwi, nimekatazwa, shaitani akakusahaulisha, fala taq'udu ba'da dhikra ma'a alqaumi adh-dhalimin, wala usikae baada ya kukumbuka pamoja na watu madhalim. An'am aya ya 68. Aya hii inakusanya kama tulivyosema mushirikina wote, kuffar, watu wa bid'a na wale usat, sikai nao. Waqala ta'ala waqad nazzala alaykum fil kitabi, na hakika Allah ameteremsha juu yenu katika kitabu, an idha sami'tum ayati llahi, ya kwamba mkizisikia aya za Allah, yukfaru biha wa yustahza'u biha, zinakufurishwa na zinachezwa shere, watu wanazitafsiri kwa matamanio ya nafsi zao, wanaziingiza pahali ambapo sipo kwa hawa nafsi. Fala taq'udu ma'ahum, nyinyi msikae pamoja nao, hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka waingie katika mazungumzo mengine yasiyokuwa hayo.
Innakum idhan mithluhum, na kama hamjafanya hivyo bali mkang'ang'ania vikao vyao, mkasikiliza porojo zao na istihzai yao, wanazikufuru na kupinga aya za Allah, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na dini kwa ujumla, nyinyi mtakuwa mfano wao, nyinyi mtakuwa mfano wao. Ni Suratu Nisa aya 140. Wa amara nabiyahu, na akamwamrisha nabii wake sallallahu alaihi wasallam an yajlisa, akae maa ahli alkhaira, pamoja na watu wa khairi. Faqala ta'ala, akasema Allah, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu, na isubirishie nafsi yako, kwa maana izuilie, uithibitishe nafsi yako pamoja na wale ambao wanamuomba Mola wao asubuhi na jioni, wanataka radhi zake. Wala ta'ud aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya, na wala usiliondoe jicho lako kwa hao kwa kutaka pambo la maisha ya dunia. Al-Kahf aya 28. Faamarahu Allahu an yajlisa ma'a Bilal wa Ammar wa Salmana, akamwamrisha Allah tabaraka wa taala katika aya hii akae pamoja na Bilal, Ammar ibn Yasir, Salman al-Farisi. Hawa ni miongoni mwa mafukara wa masahaba, hali yao mbaya, hali yao ngumu ya kimaisha, hawana hadhi na thamani katika maisha ya kidunia. Akamwamrisha akae na hawa. Wala yajlis maa akabiri Quraish wa ghairihim, na wala asikae pamoja na wazee wakubwa wa Makuraishi na wengine wasiokuwa Makuraishi katika makabila mengine, pamoja kwamba wao ni matajiri, wana hadhi na heshima. Kana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yajlisu ma'ahum, anakaa pamoja na wakubwa wa Kiquraish, tamaan fi imanihim wa taalifihim, kwa kutamani watu hao waingie katika iman na waingie katika kuupenda Uislamu. Walakin Allah nahahu an dhalik, lakini Allah Taala alimkataza mtume wake jambo hilo la kukaa na hawa sanadid akabir Quraish ni wa ghairihim, liannahum qalu, kwa sababu hao sanadid Quraish, mabwenyenye wa Quraish walisema, utrud anna haulai, wafukuze watu hawa wanyonge, madhaifu, wenye maisha mabaya, wenye muonekano mbaya. Masahaba alikuwa amekonda kwa ajili ya njaa na matatizo, mavazi yao ni mavazi ambayo ni duni. Kwa Makuraishi hawa walisema wafukuze hawa, hata najlisa wa nasma lak, ili tukae pamoja na wewe na tukusikilize. Hapo tutakusikiliza katika mazungumzo yako, alafu tutaona kwamba tuwe pamoja na wewe, tuunge safu au vipi. Lakini kwa sasa tutaki kukusikiliza mpaka wafukuze hawa. Walitoa sharti hii. Wanabii sallallahu alayhi wasallam min hirsihi ala alkhair, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokana na pupa yake juu ya kheri, hamma an yaj'ala lihaulai dhu'afai majlisan akhar, alikusudia awawekee watu hawa wanyonge makazi mengine, na wale watu wakae katika makazi hii ambayo walikuwa wanakaa hawa dhuafa kwa mara ya kwanza, wale wapeleke kwingine ili waje kukaa hawa mabwana, waje kusikiliza da'wa, istijabatan Litalabi al-akabiri min Quraish tama'an fi islamihim, alifanya hivi kwa kujibu matakwa ya wakubwa mabwenyenye wa Kiquraish kwa kutamani kusilimu kwao. Fanahahu Allahu an dhalik qabla an yunafidhahu, Allah Ta'ala akamkataza mtume wake jambo hilo kabla hajalitekeleza, kabla wale hajawabadilishia makao na hawa hajakaa nao, akamkataza hilo. Waqala, na akasema, wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furtan, na wala usimtii yule ambaye tumeughafilisha moyo wake kutokana na utajo wetu na akafuata matamanio yake, na jambo lake likawa mwisho wake mbaya, mwisho wake maangamifu. Hii ni Suratul Kahfi aya ya 28. Lianna Allaha, hakika Allah tabaraka wa taala, ya'lam, anajua, anna haulai la yaqbaluna wala yu'minun, hakika watu hawa hawatokubali na hawatoamini. Bali hii ni mbinu ya kuweza kusambaratisha umma, ni mbinu ya kusambaratisha Uislamu. Na hizi ndizo mbinu ambazo wanazitumia watu wa bid'a. Wakishaona kwamba nyinyi mna umoja wenu, wewe na tulab mko pamoja, wanakuja wanataka wakusambaratishe wewe na wanafunzi wako, kwa malengo kwamba watakusaidia, watakupa markaz, watakupa kadha, watakupa kadha, na hali ya kuwa lengo lao na makusudio, hawa vijana ukiwafukuza wewe ubaki ukiwa uko peke yako, dawa yako haina watu, haina wafuasi, haina wa kukusikiliza. Mbinu hizi kuweni makini sana. Yaani mtu anaona kwamba yule mashallahu taala anafanya dawa vizuri, anafundisha vizuri, wanapanga njama za namna gani wewe watakubomoa, na namna ya kukubomoa, namna ya kukuvunja, kuua dawa yako. Hawaji kwa sura ya wazi, wanakuja kwa sura kwamba wanakuajiri kwenye kituo chao cha kisufi, utapewa mshahara milioni 1, utapewa nyumba, utapewa mke, utapewa shamba, utalimiwa, utapewa kadha. Utaona hawa ndio watu wa kheri hao. Mabwane, tulikuwa tunafundisha hapa kila siku, tunafundisha hapa mpaka miayo inatoka, hamnipi japo shilingi 5,000 kwa kila mwisho wa mwezi. Ma'asalam, nenda huko sasa. Baada ya muda mchache, Shekhe Isbali mpaka chini na burura, kwa sababu wao na masharti, ukitaka kukaa hapa lazima uburuze hizo ndevu zako bwana, nyoa. Bosi wetu ametuambia hizo ndevu hazitaki. Na wewe ushapewa milioni 1, ushafunga mkataba huko. Ukivunja mkataba kwa unaondoa kila kitu, unabaki unaingia kwenye usufi kidogo kidogo, baadaye unakuwa tayari kabisa wewe ni MC wa maulidi. Ndivyo wanavyotumia hawa. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala alijua kwamba hawa la yakbaluna wala yu'minun, hawakubali na wala hawaamini. Na mfano wa maeneo yetu, hawa wanaojinasibisha na sunna, walivyotoka huko wakaja hapa, waliambiwa na watu tokeni huko njoini hapa. Wakaja wakawa wamepewa vituo kwa watu wa bid'a, wakapewa uimamu, wakapewa nafasi ya khutba. Kilichotokea nini? Wakagombana, akakimbia, akaenda msikiti mwingine. Kilichotokea nini? Wakagombana, akakimbia, akaenda msikiti mwingine. Kilichotokea nini? Wakagombana, akakimbia na akaenda sehemu nyingine. Hapo alipo sasa hivi hamna hata sunna. Watu washavunja zile spidi. Kule umemvunja kwenye vile vikao vyao, wakamvunja kwengine, wakamvunja kwengine. Sasa hivi ana mimi kaniita namba, Bwana, tuingie kwenye BAKWATA kwa ajili ya kuinusuru sunna. Ya subhanallah. Yani tuingie mimi na yeye kwenye BAKWATA. Yeye kashaingia zamani kwa ajili ya kuinusuru. Unaona unavyofanya? Sasa kwenye BAKWATA kuna nini? Ikija kesi pale ya kusuluhisha kuna 1000 moja mnagawana. Maana unatoa shilingi 10,000. 10,000 mashekhe wenyewe wapo karibu 15. 500 500 mnagawana. Na cha dini kwa ajili ya aradha min dunia, sehemu ndogo ya dunia. Kwa hiyo sidhani kwamba mtu wa bid'a atakutoa kwenye sunna moja kwa moja na wewe unajua. Anaanzia mbali sana. Ni afadhali ukae na mwanafunzi mmoja, ubaki na njaa, ubaki maisha yako yakiwa magumu, ukafa hali ya kuwa dini yako imehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuliko kwenda huko maisha yako yakawa mazuri na ukafa hali ya kuwa wewe umemchukiza Allah jalla wa ala. Faqala lahu, Allah akamwambia mtume wake, la tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyyi yuriduna wajhahu, usiwafukuze wale ambao wanamuomba Mola wao asubuhi na jioni, wanataka uso wake, yani radhi zake. Ma alaika min hisabihim min shay'in, hakuna juu yako kutokana na hisabu yao chochote. Wama min hisabika alaihim min shay'in, na hakuna kutokana na hisabu yako juu yao chochote. Fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin, ukiwafukuza hao utakuwa miongoni mwa madhalim. An'am aya ya 52. Wa qawluhu wa'arifuhu, na umjulishe, mfahamishe. Fa in jalasa ma'ahu, na kama ataendelea kukaa pamoja na mtu wa bid'a, mtu wa matamanio, baadama alima, baada ya kuwa amejua kwamba kukaa na mtu wa bid'a ni haram, fattaqih, basi jiepushe naye, jitenge naye. Fa innahu sahibu hawa, hakika yeye hapo itakuwa imethibiti na imesimama hukumu ya watu wa bid'a. Wakati ule akiwa mjinga, yeye haijasimama juu yake hukumu ya watu wa bid'a, lakini tayari sasa amejulishwa, ametahadharishwa, amepewa aya, amepewa hadithi, akapinga. Hapo tayari anajulisha kwamba huyu kwa inadi yake yeye atahukumiwa na watu wa bid'a. Maanahu annaka tunasihuhu albu'da an mujalasati ahli sharri, hakika wewe unatakiwa umnasihi akae mbali, umnasihi awe mbali an mujalasati ahli sharri, na vikao vya watu wa shari. Umnasihi albu'da, awe mbali an mujalasati ahli sharri, kukaa na watu shari. Fa in lam yaqbali nusha, na kama hajaikubali nasaha, fa'tazilhu, jitenge. I'tizal ni kujitenga naye. Li'annahu jalasa ma'a sahibi albid'ati min ilmin, kwa sababu yeye amekaa na mtu wa bid'a an ilmin, kutokana na ilmu. Kwa maana amekaa na mtu wa bid'a aliyakuwa na ilmu kwamba huyu ni mtu wa bid'a na huyu kapinda na huyu hayuko sawa, na anatakiwa mtu huyu abainishwe, yeye akafanya inadi kwamba niache bwana, huyu ndio ana haki na wewe ndio una batil, nyinyi ndio wale ambao tuliambiwa na wazee wetu bwana, vitabu hivi viwekeni, vitakuja vitabu vyeupe, kitabu nachotumia cheupe na cha yule bwana ni chekundu. Kwa hiyo yule anaendana na vitabu vile vya wazee wetu, kisha anaendana na yale ambayo wazee wanayasapoti, alafu yule ana watu wengi, wewe una watu wachache. Inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muhtadun, si tumewakuta wazee wetu juu ya jambo hili bwana, na sisi tunafuata nyenendo zao. Unataka kuniharibu, unataka kunibomoa, unataka kunifanya kadha. Huyu amekaa na mtu wa bid'a hali ya kuwa na nini? Ana ilmu. Jitenge naye kwa kuwa amekaa na mtu huyu hali ya kuwa na ilmu, la an jahlin, si kwa ujinga, Allahu a'lam bisawabin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.